Habari za mchana. Kusema kweli na maneno mengi sana nataka kusema, lakini utaifa unanizuia. Ngoja tumalize hili jukumu la kitaifa, tutaendelea nayo. Kifupi ni kwamba katika historia ya mpira wa Tanzania sasa hivi ndo tuko katika nafasi ya reward ya juu kabisa yani. Kama ambavyo wote tunajua, Simba iko robo finali ya Champions League ya Afrika na timu ya taifa ya Tanzania iko hatua moja kutoka kushiriki kwenye fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Katika umri wangu mimi sijawahi kuwa na ushahidi, ku witness hatua ya namna hii. Najua waongeaji wengine walikuwa wanajitisha hapa kwamba bwana, inategemea tunaangalia na matokeo ya Cape Verde na Lesotho, lakini uzuri ni kwamba kwa hesabu za jinsi ile kundi letu lilivyokaa ni kwamba kila mmoja ana nafasi, ukiondoa Uganda ambao wamesha qualify, kwamba Cape Verde wakishinda na sisi tukifungwa na Uganda na wao wanakwenda. Kwa hiyo hakuna namna kwamba wanaweza kuleta upuuzi wakawaacha Lesotho washinde kirahisi rahisi. Au Lesotho wenyewe kimsingi ni kwamba mimi hata sijui kilitokea nini, lakini sasa hivi tulivyokuwa tunatakiwa tuwe tumesha qualify. Lakini again nafikiri support ndio ilikuwa imetukwamisha, tumechelewa kuja disco wanasema. Na kama timu ingepata support inayoipata sasa hivi wakati inaenda kucheza na Lesotho, naamini sasa hivi tungekuwa tunaongelea mipango ya safari zetu za kwenda Egypt kuangalia haya mashindano.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.